Ndo vitu hivyo tunaviwaza kliniki.
Ni huko huko, Ni huko Ni huko huko kwenu.
Mpira. Eh?
Mbona mimi mamangu aliniambia kwamba wakumwambia kitu chochote kwamba njoo na nini, aliambiwa tu njoo na kitenge kimoja.
Vitenge vinahitajika pisi kama nane, kimoja kimoja vile viwe nane. Sio lazima viwe nane, kwa sababu vingine naweza nikachukua watu hapa nyumbani vikuhukumu.
Eh. Ah, vyenyewe unavyo seti, vyenyewe unavyo.
Sio vyote vyenyewe ninavyo hapa, naweza nikaazima kwa mama, lakini havitotosha, hawezi kunipa vyote.
Kwa nini asikupe sasa?
Na vipya na vipya
Wewe ni mwanao. Eh? You know?
Na vipya vitahitajika.
Ah.
Nikipata hata vitatu, pisi tatu zitatosha tu. Alafu baby show, beseni,
Eh.
mpira huo nilokuambia, kuna ile mipira ya hospitali ile wanauza 500 500, si 1,100 ile.
Ule wa kuchezea watoto.
Mipira zile za kuvaa mikononi, gloves.
Ko maana ya hospitalini ni nini? Eh, mpira huwa ipo.
Ndo vitu tulivyoorodheshewa. Hebu kama ukiona na kudanganya, uliza mtu yoyote kwa sasa hivi utaratibu wa hospitali, alafu
Eh. Wewe mipira huwa wanakaa nao. Unasikia?
Jamani, usinibishie mimi, na ndio maana nimekwambia hivi, kama unahisi na kuongopea.
Eh, na we si daktari, we si ndo daktari, sikubishi ila nakuelekeza. Ko mpira nunua sasa.
Ndio maana nimekutafuta unisaidie hela hiyo nikanunua hivyo vitu.
Ningekuwa mlemavu ningekusaidia. Sawa, ila kwa sasa sina, niko shambani huku. Mimi leo nimelala njaa na nimeshinda njaa mpaka sasa, naumwa.
Sasa mimi nikienda hospitali na huduma nani, nikiumwa uchungu, sina kifaa chochote, nitapokelewaje?
Mwambie mama basi.
Hebu kuwa na huruma bwana. Unajua vitu vingine ya
Vitu vingine unajua Mama Samia ametuweka pazuri, eh. Ukienda unapokelewa vizuri, au ukiona vipi, hebu tafuta anayezalisha yule wa kienyeji, yani dokta wa kienyeji, dokta nesi, nesi wa kienyeji.
Hii imeenda.
Kwa msaada napata sipati.
Hii imeenda kabisa.
Msaada.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Sasa sawa, sasa nikaribia. Unasikia?
Hii mimba ni kwako, na ndio maana nimekushirikisha bwana. Tarehe zimekaribia, nahitaji hivyo vitu ninavyo karibu, hata siku nikiumwa, siku yoyote kuanzia sasa mimi naweza nikaumwa, nisianze kuhangaika.
Na kwa nini hujasema tu kwamba sina hela ya matumizi nitumie?
Najua hata nikikwambia swala matumizi huwezi ukanipa. Nahitaji vitu vya muhimu kwa sasa. Kama matumizi nitakula nyumbani, watakachopika na mimi nitakula hicho.
Unaonaje kwa vile umejua kwamba siku zimekaribia ukaanza kuuza maziwa au ukashika kibarua ili tusaidizane.
Hebu naomba unipe jibu moja, msaada na upata usiupate?
Ah, msaada wenyewe tulia kwanza, hata mimi mwenyewe najua kuzalisha.
Usinijibu hivyo, hili ni swala la serious. Mimi leo siko kwenye utani, nimekupigia nikiwa serious, naongea hapa. Kama hamna msaada,
Hata
Nilichoka wakati unakula hela zangu hapa.
hauhitaji kunisaidia, wewe niambie tu bwana Maria, mimi sina chochote cha kukupa, sina msaada na wewe, utajua mwenyewe na maisha yako.
Ila sio mimi. Leo unaichapa Masonga na utakufa kweli. Wewe si unapenda vya mdomoni.
Bibi Maria,
Mimi sitakuja kukutafuta tena.
Hapa utaichapa tu, utaki unataka.
hata mi niko serious hapa, unioni, sema tu hunioni live, ila wanaoniona live niko serious.
Haya, hebu nusa mtindi, nusa mtindi huo Black Boy.
Unasikia?
Sidiria hiyo huioni?
Unazaa mwezi wa ngapi? Unazaa unajifungua?
Niliambiwa mwezi huu wa kwanza mwishoni au wa pili mwanzoni.
Mimba uliibeba wangapi?
Aisee, au maswali mimi sitaki uniulize. Kwani wewe toka nimekwambia nina mimba ni muda gani?
Hiyo swali ndo la kujiuliza wewe kwamba nilimwambia muda gani.
Kwa hiyo wewe toka
Toka toka, ipo kaa.
Hebu naomba unipe jibu moja.
Eh?
Hivyo vitu navipata au haiwezekani?
Na mimi naomba jibu moja, mimba uliibeba wangapi?
Kwani wewe mwenye mimba unashindwa kujua mimba nilibeba mwezi wa ngapi?
Kuona
Kwa kipindi kile nakusumbua twende kliniki, tungejua yote hayo.
Kwa mimi ndo
Kama unaenda kuniagizia, unaenda kuniagizia watu.
Kwa unanima una
Kama unahitaji kujua, mimi sina kadi ya kliniki hapa nyumbani, sije uiangalie.
Kwa maanisha mimi ndo nimeibeba mimba sasa eti.
Tu ukipata muda uje uangalie kadi ya kliniki, utaona na tarehe iliyoandikiwa kujifungua, afu utapiga mwenyewe ujue mimba ni ya mwezi wa ngapi.
Nitumie nauli nije. So kazi ngumu. Sasa hivi tu mimi nakuja, nitumie nauli.
Nipe jibu moja basi. Hivyo vitu navipata au sivipati? Hivyo vitu navipata au sivipati?
Unanitumia nauli hunitumii ili nije.